DW Habari za Afrika.
Nairobi. Ndege ya kijeshi ya Kenya iliyokuwa imembeba mkuu wa majeshi Francis Ogolla imeanguka katika mpaka wa Kaben Cheptule kati ya Elgeyo Marakwet na kaunti ya Pokot Magharibi katika eneo la magharibi nchini humo. Kulingana na chanzo cha polisi kilichozungumza kwa sharti la kutotajwa jina, askari watano wamefariki papo hapo na wengine watatu wamenusurika wakati ndege hiyo ilipoanguka. Msemaji wa serikali ya Kenya Isaac Mwaura kupitia mtandao wa kijamii wa X amesema kwamba taarifa rasmi kuhusu ajali hiyo itatolewa hivi karibuni. Paris. Ufaransa inasikitishwa na uamuzi wa Burkina Faso kuwafukuza wanadiplomasia na wafanyikazi wake, baadhi ambao walikuwa wanafanya kazi katika ubalozi wa Ufaransa nchini humo. Katika taarifa, wizara ya mambo ya nje ya Ufaransa imesema inapinga kile ilichokitaja kama madai yasiyo na msingi yanayotolewa na mamlaka ya Burkina Faso dhidi ya wafanyikazi wake. Taarifa hii inajiri baada ya serikali ya kijeshi ya Burkina Faso kuwafukuza wanadiplomasia watatu wa ubalozi wa Ufaransa kwa madai ya shughuli za uasi. Barua ya wizara ya mambo ya nje ya taifa hilo la Afrika Magharibi iliyoonekana na shirika la habari la Ufaransa AFP imewaamuru wanadiplomasia hao waondoke katika taifa hilo ndani ya saa 48. Kulingana na chanzo cha Ufaransa, mnamo Disemba mosi, maafisa wanne wa Ufaransa walikamatwa na kushtakiwa kwa madai kwamba ni mawakala wa ujasusi, lakini Ufaransa ilisema walikuwa wahudumu wa mfumo wa teknolojia ya mawasiliano. Kano. Takriban watu 10 wamefariki na wengine 23 kujeruhiwa baada ya gari lililokuwa likisafirisha wafanyabiashara wa eneo hilo kukanyaga bomu lililotegwa ardhini kaskazini mashariki mwa Nigeria. Kulingana na vyanzo vya kijeshi, tukio hilo lilijiri wakati gari la msafara wa wakulima na wavuvi kutoka mji wa Monguno uliokuwa ukielekea ziwa Chad lilipokanyaga bomu linaloaminika kutegwa ardhini na wanamgambo wa ISWAP wenye mafungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS eneo la Afrika Magharibi. Hata hivyo, jeshi la Nigeria halikutoa taarifa kuhusu tukio hilo. Makundi ya wanamgambo wenye itikadi kali yamerudishwa nyuma katika jimbo la Borno kaskazini mashariki mwa Nigeria ambalo walikuwa na udhibiti miaka michache iliyopita, lakini bado wanavizia na kulenga misafara inayosafiri nje ya miji inayolindwa na jeshi. Johannesburg. Ripoti ya wanasayansi iliyotolewa hivi leo imesema hali ya ukame iliyosababishwa na njaa kwa mamilioni ya watu kote katika eneo la kusini mwa Afrika kwa kiasi kikubwa imechochewa na hali ya hewa ya El Nino na si mabadiliko ya tabia nchi. Zambia, Zimbabwe na Malawi zilitangaza janga la kitaifa kutokana na ongezeko la hali ya ukame tangu mwezi Januari na kuzorotesha pakubwa sekta ya kilimo na kushuhudia vifo vya wanyama na mimea. Akiomba msaada wa karibu dola milioni 900 wiki hii, rais wa Zambia Hakainde Hichilema alihusisha ukosefu wa mvua na mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini wanasayansi kutoka taasisi inayojihusisha na masuala ya hali ya hewa ya World Weather Attribution waligundua ongezeko la joto duniani halina uhusiano wowote na janga hilo. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari iliyokujia moja kwa moja kutoka hapa mjini Bonn.